Mshukuru kwa kuimba, mshukuru kwa kusifu.
Sifa zako mbele ya watu wote,
Tamka kitu, sema asante.
kwa maana fadhili
Fadhili zake ni za milele.
zako zadumu milele na milele. Amina. Kwa maana fadhili
Asante Yesu,
zako zadumu
asante kwa nguvu zako, asante kwa uweza, asante kwa nguvu.
milele na milele. Kwa sauti ya pole, nitaimba, nitaimba
Sifa zako
mbele ya mataifa, nitaimba sifa zako, kwa maana matendo yako ni ajabu, kwa maana fadhili zako ni za milele, vizazi hata vizazi. Sema tena, nitaziimba sifa zako Bwana,
Nitaimba sifa zako
watu wote wakujue Bwana. Nitaziimba sifa zako Bwana wa majeshi, kwa maana nimeyaona matendo yako Yesu, kwa maana fadhili zako zadumu.
Ukiwa katika uwepo wa Mungu, nyanyua mikono yako juu. Sema, e Bwana Yesu, jioni ya leo niko mbele zako.
E Bwana Yesu, jioni ya leo niko mbele zako.
E Bwana Yesu, jioni ya leo ninahitaji kusikia sauti yako.
E Bwana Yesu, jioni ya leo nahitaji kusikia sauti yako.
E Bwana Yesu, jioni ya leo ninahitaji kusikia mguso wako.
E Bwana Yesu, jioni ya leo nahitaji kusikia mguso wako, nahitaji kusikia sauti yako, nahitaji.
Ninahitaji kusikia sauti yako. Ninahitaji kuguswa na kuhudumiwa nawe. Sema, e Bwana Yesu, nipo tayari sasa.
E Bwana Yesu, nipo tayari sasa, nipo tayari sasa.
Nipo tayari sasa. Anza kumshukuru Mungu kwa dakika chache. Sema asante Yesu. Rapashakatarabandosi. Thank you Holy Ghost, mighty God Father. Thank you Jesus. Unaweza ukakaa mahali ulipo. Unaweza ukampigia Bwana makofi zaidi. Unaweza ukamrudishia Bwana sifa, utukufu na heshima zaidi. Hallelujah. Hallelujah. God bless you, praise team. Mungu awabariki praise team. Naomba umsalimie jirani yako. Mwambie habari ya Christmas. Hallelujah. Mwambie jirani yako habari ya Christmas. Wangapi wana furaha kuwepo mahali hapa? Wangapi wana furaha kuwepo mahali hapa? Hallelujah. Okay. Sema mtu wa rohoni. Mtu wa rohoni. Funika macho yako. Baba, tunakushukuru kwa wakati huu na saa hii. Tunakushukuru kwa neno lako. Tunakushukuru kwa baraka zako. Tunakushukuru kwa neema yako na upendo wako. Tunaachilia usikivu wa rohoni katika maisha yetu, tupate neno kutoka katika kinywa chako. Naachilia Bwana kila roho, kila nafsi na kila mwili ikapate kukusikia na kulitii neno lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wote tuseme amen. Fungua Biblia yako. Sema mtu wa rohoni. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza 20 mpaka 23. Mathayo 1:20 mpaka 23.
Mathayo 1 sura ya kwanza 20-23 nasema, basi alipokuwa akifikiri hayo,
Ndio. Alipokuwa akifikiri hayo,
Tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto
Tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema,
akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo,
ndiyo, usihofu kumchukua Mariamu mkeo,
maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu,
Ndiyo, utamwita jina lake Yesu,
maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
atawaokoa watu wake na dhambi zao.
Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Ndiyo. Ndiyo. Wote tuseme Mungu pamoja nasi. Haleluya. Kuna watu tupo nao duniani, lakini sio watu wa duniani. Haleluya. Kuna watu tupo nao duniani, lakini sio watu wa duniani. Jioni ya leo unaweza ukawa ni wewe. Haleluya. Nasema jioni ya leo unaweza ukawa ni wewe. Unaweza ukawa duniani ila sio mtu wa duniani. So Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo, anamwambia Yusufu katika ndoto, usimwache Mariamu kwa sababu amepokea mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kumbe kuna vitu katika maisha tunaweza tukaviacha, lakini ni sababu ya Mungu. Unahitaji mafunuo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaambiwa usimwache Mariamu kwa sababu ndani yake kuna mtu wa rohoni, kuna jasusi wa rohoni. Yamkini unaweza ukawa umesikia watu wengi zaidi, lakini huyu jasusi Yesu Kristo ni mtu wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwepo akina Musa ambao walikuwa watu wa rohoni na umezisoma habari zao. Walikuwepo wakina Samson ambao tangu mimba zao nao zinatokea, malaika analeta habari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yuko mwanaume mmoja ambaye yeye amekuja kubadilisha taswira, amekuja kuleta new formation. Na tunataka tuangalie kitu muhimu, vitu viwili muhimu. Kwa nini Yesu alikuja ulimwenguni? Haleluya. Kwa nini Yesu alikuja ulimwenguni? Sababu ya kwanza, na wengi tunaijua, alikuja kutukomboa kutoka dhambini. Alikuja kuvunja kiambaza cha dhambi. Haleluya. Kwa kazi ya kwanza ya ujio wa Yesu Kristo ni ya ukombozi. Na ukombozi ulitakiwa uje kwa njia ya mwili kama tulivyo sisi. Ndio maana Mungu akaja kupitia Yesu Kristo kwa mfumo wa kibinadamu. Haleluya. Soma Warumi 8:17. Warumi 5:17. So ujio wa Yesu, kazi ya kwanza ni kuvunja kiambaza kilichokuwepo kati ya mwanadamu na Mungu.
Warumi 5:17 unasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja
Ndio. Kwa kukosa mtu mmoja,
mauti ilitawala
mauti ikatawala.
kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo.
Ndio. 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 Watatawala katika uzima kwa yule mmoja nani? Sijasikia sauti yako. Nasema watatawala katika uzima kwa yule mmoja nani? Haleluya. So kazi ya kwanza, Yesu Kristo anazaliwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ni kuja kumkomboa mwanadamu katika maisha yake. Haleluya. Lakini hiyo alikuwa ndio mwisho wa kusudi la Yesu Kristo. Nataka nikwambie kitu. Before Adamu hajatenda dhambi, Adamu alikuwa mtu wa rohoni. Haleluya. Adamu alikuwa mtu wa rohoni. So tumezaliwa katika kizazi ambacho tumekuta ni kizazi cha mauti, cha dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna experience ya mtu wa rohoni anatembeaje, ya mtu wa rohoni anaishije, Ya mtu wa rohoni anaongea vipi na Mungu. So after the sin of Adam, what happened? Kizazi kinachofuata kina kisia kisia. Biblia inasema hata manabii walikuwa wakichunguza chunguza ni namna gani wokovu utakuja ulimwenguni. It means hata kama kuna prophet unamsoma kwenye Bible, naye alikuwa anatafuta dimension fulani afikie katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Katika kipindi kile hata prophets walikuwa wanatafuta dimension, viwango fulani wavifikie vya kuishi maisha ya rohoni. So the second purpose of God himself to come in the earth is to teach us the experience of spiritual life. Kuna mtu hajanielewa. Nasema kusudi la pili la Yesu Kristo kuja duniani kwa mfumo wa kiroho ni kuja kutufundisha, ni kuja kutuonesha, ni kuja kututhibitishia kwamba mwanadamu katika ulimwengu huu anawezaje akaishi maisha ya rohoni kama mtu wa rohoni. Na kutakia na wewe siku ya leo unapotoka mahali hapa uwe na experience ya kujua ni namna gani ninaishi kama mtu wa rohoni. Your next year will not be the same. Somebody say, I receive. I speak, your next year will not be the same. Because you know the secret of how to walk, how to live as a spiritual man. So Jesus is coming to us to show, even if you are a human being, you are not of this world. Hata kama upo katika ulimwengu huu, lakini wewe ukabila wako, wewe utaifa wako unahesabika katika mbingu zilizoinuliwa juu. Sijaona mtu ambaye anasema mimi ni raia wa mbinguni, hata kama nipo duniani nimekuja kama jasusi tu. Kuna assignment nimekuja kuifanya, na before I leave this earth it must be accomplished. Hallelujah. So Jesus show us this experience. So kama kuna watu kabla ujio wa Yesu alikuwa anasema, ndugu yangu, huwezi ukaishi maisha ya utakatifu, Jesus alituonesha. Haleluya. Kama kuna watu walikuwa wanasema hakuna mtu anayeweza kuponya, Jesus showed us. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. That's why malaika anamwambia Mariamu, kwake Mungu hakuna lisilowezekana. Haleluya. So this is the second purpose. Ni kweli umekombolewa, ni kweli Yesu ameingia ndani yako, but the second step, you have to live as a spiritual man. Say, I'm a spiritual man. I'm walking in spirit, not in flesh. Somebody say amen. Hallelujah. So this is how Jesus showed us. Bwana Yesu asifiwe. So maisha ya mtu wa rohoni yakoje? Maisha ya mtu wa rohoni yanaanza pale anapozaliwa mara ya pili. Wakati Yesu anamwambia Nikodemo ni namna gani mtu anazaliwa mara pili, akamwambia upepo uvumapo huwezi ukajua unatoka wapi unakwenda wapi. Hicho ndicho kitu tunakiita kuzaliwa mara ya pili, kuzaliwa rohoni. So maisha au experience ya maisha ya kiroho katika zama hizi ni kuzaliwa mara ya pili. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili 5:17 anasema hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa nini? Kiumbe kipya. Tazama ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. So what does this mean? Tazama ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Maana there is a new page in your life is open. Tulipompokea Kristo kuna ukurasa mpya. Ndio maana tuokoki mara mbili, kwa sababu ukurasa wako upo tayari ushaanza kuandikwa. So unachokifanya pale ni kutubu. Usije ukasema kwa sababu nimeanguka sana, ili anguko ni anguko kuu, Naenda kuokoka mara ya pili. Shindwa katika jina la Yesu. Haleluya. Mwambie jirani yako hatuokoki mara mbili. Kuokoka ni mara moja tu. Haleluya. So anasema tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Na anaposema kuwa kiumbe kipya, manake ameanza maisha mapya kama mtu wa rohoni. Ameanza kutembea katika hatua mpya kama mtu wa rohoni. Na anapoanza kutembea katika hatua mpya, Biblia inasema tazama yale ya kale, tazama zile historia, tazama kile kilio, tazama yale mahuzuni aliyokuwa nayo, yote has passed away in Jesus name. Sijui kama kuna vitu ambavyo vimepita kwenye maisha yako. Ulipompokea Yesu Kristo unasema kuna vitu nina hakika vimekwisha pita. Haleluya. So all passed away. Tazama yote yamepita. Kuna vitu unaweza kuwa ulivifanya ukajihisi sistahili mbele za Mungu. Kuna watu hawafanyi, yani hataki kushiriki hata huduma kwa sababu ana kumbukumbu ya kitu fulani alichokifanya, anajiona astahili. Lakini wacha nikwambie, mtu anapokutana na kitu kinaitwa toba halisi, Mungu anampa ukurasa mpya. Ndani ya moyo wake anaanza kushuhudiwa, wewe una maisha mapya. Lile ni kweli ulifanya, lakini halikuzuii kutembea na Mungu upya. Ukimwona tu mtu ana malalamiko, mimi siwezi nikamtumikia Mungu, najua mimi nishaanguka sana, jua anahitaji neema ya wokovu. Haleluya. Kwa sababu Mungu anapokuingiza katika wokovu anakupa neema ya toba. Unapoanguka, Mungu anakuachilia neema ya toba. Mungu anakuachilia neema ya toba. Anakukumbusha, mwanangu, you have another chance. You are a spiritual man. Hallelujah. You are a spiritual man. So hii ni hatua ya kwanza kwa mtu wa rohoni. Tumesema hatua ya kwanza ni nini? Hallelujah. Hello. Tumesema hatua ya kwanza ni nini? Kuzaliwa katika roho. So Biblia inasema Mariamu alipokea mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. So uzao au kuzaliwa kwa Yesu kunatuonesha kulianza rohoni. Ilikuwa ni picha na jinsi mtu anavyompokea Yesu Kristo. Manake ilikuwa ni mimba ambayo Mungu ameilea miaka mingi. Mtu anatenda dhambi, ameanguka, watu wamemchoka. Mamake amesema huyo achana naye. Kumbe Mungu katika ulimwengu wa roho ameitengeneza mimba ya kiroho. So siku inapofika ya wokovu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, huyu mtu unashangaa ambaye ulikuwa muelewi, unasema huyu kama nikienda jehanamu mimi nitakuwa juu yake, yeye atakuwa kwenye ile tanuru la chini kabisa kule kwenye makaa. Unakuta jamaa anakupiga gospel, receive. What is this? Hallelujah. Kwa nini? Kuna mimba Mungu alikuwa ameshaitunga kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Haionekani kwa macho ya damu na nyama. Yamkini unadhani Mariamu alipataje mimba? Nani anaweza kuelezea? Yeye alijikuta, kwa sababu ipo nguvu. Kwenye wokovu unajikuta. Hata mwenyewe ukikaa, hivi niliokokaje? Sema najua wengi hapa tumeokoka kwa wazazi wetu. Haleluya. Wangapi wale walio haso katika wokovu? Amesema Bwana, mimi nilikuwa mvuta bangi hapa. Tuanze kukaa vizuri. Naomba ufunge milango vizuri. Haleluya. So hiyo ni hatua ya kwanza, kuzaliwa rohoni. Mungu anakutengeneza mwenyewe. Mtu anabadilishwa direct, anakuwa sio mtu wa kawaida. Sema mimi sio mtu wa kawaida. Sema tena kwa sauti yako, mimi sio mtu wa kawaida. Haleluya. Haleluya. So hii hatua ni pale mtu anapoamini, anakiri kwa kinywa chake na kuamini kwa moyo wake. Soma katika kitabu kile cha Warumi. Anasema mtu akikiri na kuamini huyo ataokoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukishaokoka, ukishabadilishwa sasa, umezaliwa kama mtu wa roho, ni wajibu wako kuanza katika hatua ya pili inayosema kuenenda katika roho. Sema kuenenda katika roho. Manake uanze kutembea katika roho.
Uanze kufanana na vitu ambavyo wewe ni asili yako. Haleluya. Wangapi washaona paka anabweka? Haleluya. Ushaona paka anabweka? Kwa hiyo unatakiwa uendane na asili yako. Asili yako ni ipi?
Asili yangu.
Anafikiria asili yake. Nani anajiamini hapa asili yangu ni hii? Haleluya. So lazima uendane na asili yako. Utambue asili yangu ni ipi. Unapotambua asili yangu ni ipi, unaanza kutembea katika roho. Soma kitabu cha Wagalatia 5:25. Hatua ya pili, kuenenda katika roho. You are a spiritual man. You have to walk in spirit. Soma bali.
Galatia 5:25 anasema tukiishi kwa Roho
Ndio. Tukiishi kwa roho. Listen, ngoja kwanza. Tukiishi kwa roho. Maana this is another life. Hallelujah. This is another life. Tukiishi kwa roho.
na tuenende kwa Roho.
You see this? Ukiishi kwa roho, nenda kwa roho. Kama umezaliwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, siku ya leo nakutamkia uanze kuenenda kwa roho katika jina la Yesu. Siku ya leo uanze kutembea kama mtu wa rohoni katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So, kuenenda katika roho kuna viwango. Na hivi viwango huwa vinapanda pale tunapozidi kuenenda kila siku katika roho. Usitegemee tu viwango vya kuenenda katika roho vitapanda ikiwa hautembei katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Soma Yohana 1:12. Nataka tujifunze kitu kimoja kinachoweza kikakupandisha viwango vya kuenenda katika roho. Ndio.
Yohana Mtakatifu sura ya 1 mstari wa 12, maneno ya Mungu yanasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
Ndio. Ndio. Listen, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hapa ni hatua ya kwanza ya kuzaliwa. Ndio.
ndio wale waliaminio jina lake,
Ndio wale waliaminio jina lake. Ndio.
waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili.
Waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya Mungu. Turudi hapa. Ndio wale walioliamini nini? Rudia pale. Ndio wale walioliamini nini?
Jina lake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna uwezo wa kufanyika mwana, lakini unategemea ni viwango gani unaanza kuliamini jina lake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika mwana, ndio wale waliaminio jina lake. Unapozidi kujua namna ya kuliamini jina lake, kuna nguvu ya kutembea katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Filipi, anasema jina la Yesu Kristo limetishwa juu ya vitu vyote. Limetishwa juu ya vitu vyote. As we know, everything, kila kitu kinaongozwa katika ulimwengu wa roho. So if you want to know to control anything, know how to operate with this name, Jesus. Nasema ukitaka kuoperate au kutembea kama mtu wa rohoni, jifunze kulitumia jina la Yesu. Wako watu wengi wanalitumia jina la Yesu, lakini matokeo ni tofauti. Tuna watoto wa kuhani, watoto saba wasikia. Walipomwona Paulo anakemea tu watu mapepo, wasema na sisi tunatumia hili jina. When they start, pepo akasema, Paul we know, Jesus we know, who are you? Who are you? So unapolitamka jina la Yesu, kwa sababu vitu vyote vimetiishwa chini yake, vinaanza kukuangalia, who are you? Ndio unarudi katika hatua ya kwanza, umezaliwa katika roho. So kama vitu unavyovitisha kwa jina la Yesu vimedetect kwamba umezaliwa katika roho, kwa sababu navyo vilitengenezwa kwa ulimwengu wa roho kupitia neno. Mungu akasema iwe hivi, ikawa hivi. So they know the principle of command.
In the name of Jesus, they start to obey. Hallelujah. Vinaanza kutenda kazi. Jesus alipopita akauona mtini, kwa sababu anajua I'm a spiritual man, na huu mti uliumbwa katika ulimwengu wa roho. It know the authority I have. He said, you will not give a fruit again. Waliporudi nini kilitokea? Hakuna tunda lililoonekana katika mti ule. Why? The authority of a spiritual man. Mamlaka ya mtu wa rohoni. So unapobadilishwa kuwa mtu wa rohoni, nataka nikutangazie jioni ya leo, kwa sababu umefanyika mtu wa rohoni, unayo nafasi ya kulitumia linaitwa jina la Yesu, linaloweza likakomandi any situation in your life, linaloweza likabadilisha mtazamo ulionao, hata kama ulikuwa katika hali mbaya kiasi gani. It have capacity. It have power. Anything is under the power of Jesus Christ. Say, in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ, I will operate as a spiritual man. Nitatembea kama mtu wa rohoni. Sema, nitakuwa extraordinary man. I'm not ordinary in the name of Jesus. In Jesus' name. Pige Bwana makofi. Hallelujah. Hallelujah. Power in the name of Jesus. There is a power in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu katika jina la Yesu. Ukisoma kitabu cha Warumi 10:13 anasema kwa kuwa kila atakayelitia jina la Bwana hatatahayarika. This is a spiritual man. Paulo anaambia kwa kuwa mtu yoyote atakayelitia jina la Bwana hatatahayarika. Sijui umepitia nini mwaka 2024. Mengine alikuwa ni ya kukatisha tamaa, mengine yamekuchosha, mengine haukuona mbele. Na sijui unaweza kuwa unajiuliza mwaka 2025 nini kitatokea? Maybe you have received a bad prophecy. Umepokea unabii mbaya kwamba ndugu yangu 2025 kitu chako kitafeli, hatutokuona tena. But I have good news. Say good news. There is the name of Jesus that will protect you. There is a name of Jesus Christ that will help you wherever you go. In Jesus' name. Hallelujah. Usoma Warumi 8:28 tunapokwenda kumalizia. Soma pale Warumi 8:28.
Warumi 8:28 unasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote,
Yes. Naomba tusome wote akisoma. Twende?
nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao
Ndio. Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao
katika kuwapatia mema,
katika kuwapatia mema,
yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
yani wale walioitwa kwa kusudi lake. When you are full a spiritual man, unapofanyika mtu kamili wa rohoni, what's happened? Jina la Yesu linaanza kuoperate. Na kivipi? Ndipo hapa Biblia inasema Mungu hutenda kazi pamoja na wale wampendao. Haleluya. Mungu hutenda kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. If you don't see any purpose of God in your life, that is the first problem. Haleluya. Kama huoni kusudi lolote la Mungu katika maisha yako, hilo ni tatizo la kwanza. Mwangalie jirani yako, mwambie una kusudi gani na Mungu? Una ajenda gani na Mungu? Anasemaje? So everyone has a certain agenda with God. Na hilo kusudi Mungu anataka atende kazi pamoja na wewe. Hallelujah. So hawezi kutenda kazi na wewe if you are not a spiritual man.
So he try to convert you. Anajaribu kukubadilisha kila siku. Sometimes Mungu anaweza akakupitisha hata katika mambo magumu. Kuna watu ni wabishi. Haleluya. Kuna watu ni wabishi kama Sauli, wauaji. Haleluya. So ilibidi Mungu ampitishe kwenye kipimo kigumu, ashuke chini, ajue kumbe nina kusudi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So tunamwona Paulo amehangaika, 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 akijua anampendeza Mungu, anaua watu. Mungu akamwambia, wewe dawa yako ni ndogo tu, si una macho ya kuwaona watumishi wa Mungu na kwenda kuwaua. Alipokuwa njiani akampiga upofu. Akasema hapa nitauaje tena? Mungu akamtuma mtumishi wake kwa ajili ya kulikomboa kusudi lake, ili aanze kutembea pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. So jioni ya leo natamani Mungu akaanze kutenda kazi pamoja na wewe. Nasema jioni ya leo Mungu aanze kutenda kazi pamoja na wewe. Sijui una kusudi gani na Mungu, unatamani kumfanyia nini Mungu, lakini kwa sababu umefanyika mtu wa rohoni, Mungu aachilie nguvu ya kutenda kazi pamoja na wewe. Biblia inasema naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. So there is a power of working with God. Hallelujah. So tunamaliza. Ziko ishara zinazokuonesha kwamba nimekuwa mtu wa rohoni na ninaenenda katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Ziko ishara zinazokuonesha I'm a spiritual man who is walking in spirit. Soma Marko 16:17 mpaka 18. So unaweza ukakaa ukajitafakari, sina ishara hata moja. Wakati Elia anamwambia mtumishi wake, kaangalie kama mvua inanyesha, akamwambia kaangalie ishara. So katika ulimwengu wa roho unaweza ukatumia vitu fulani kama ishara ya kuonesha hapa nipo rohoni. Hapa nipo mkavu, hapa. Hapa nipo mwilini kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Soma Marko 16:17.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Kwa jina langu watatoa pepo,
Kwa jina langu watatoa pepo,
watasema kwa lugha mpya,
watasema kwa lugha mpya,
watashika nyoka,
watashika nyoka,
hata wakinywa kitu cha kufisha
hata wakinywa kitu cha kufisha,
hakitawadhuru kabisa.
it will not destroy them.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa,
They will lay their hands upon the sick,
nao watapata afya.
they will receive healing. Hallelujah. These are the signs of a spiritual man. Bwana Yesu asifiwe. So watu wengi wanaposoma this scripture, they think far away. Bwana Yesu asifiwe. Wanafikiria mbali sana. Sema wanafikiria mbali sana. Lakini hii scripture ilikuwa ni kwa ajili yako. Ipo karibu yako. Inakuhusu wewe. Anasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Are you a believer? So you have to see any of this sign. Unatakiwa uone ishara yoyote katika hizi. Kitu cha kwanza, kwa jina langu watatoa pepo. Haleluya. So ukisema watatoa pepo, watu wanafikiria mpaka niende kanisani, mchungaji akimwekea mtu mkono akaanza, na yeye akienda wale, toka kwa jina la Yesu, toka. Pepo likatoka. Sasa ni mtu wa rohoni. Haleluya. This scripture inamaanisha kwamba kwa jina la Yesu, wherever you go, kwa sababu ulimwengu adui amefanyika kama mmiliki. Kuna wakati anamwambia Yesu kwamba ukinisujudia nitakupa ulimwengu huu. So kwa jina la Yesu unaweza ukaenda eneo lolote na ukaliteka katika ulimwengu wa roho. Ukatoa mapepo mahali pale, ukasema I'm a spiritual man in this area. Hakuna atakayesimama kwa nguvu za giza na nitatawala kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Don't wait to go to the church and say I cast you out in the name of Jesus. Hallelujah. Use the name of Jesus to cast out demons everywhere. Katika biashara, sijui wapi unalala, wapi unatembea, you have ability. Na hiyo ndiyo ishara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ishara ya pili, watasema kwa lugha mpya. Bwana Yesu asifiwe. Actually this is a spiritual tongues, kunena kwa lugha. But what the spiritual tongues mean? Inamaanisha ni lugha inayotoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ni lugha ya mawasiliano ya mbinguni. So kuna lugha zingine mtu akikwambia unajua hii sio lugha ya mbinguni. Ukimwona mtu anakwambia lugha ya kushindwa shindwa, mwambie huna lugha ya mbinguni. Mimi nimepewa lugha mpya ya kutangaza ushindi, nimepewa lugha mpya ya kusema afya na uzima. Hallelujah. So you have new tongues. Una usemi mpya. Wakati wengine wanasema mabaya, wewe unasema mema ya Mungu. Because you know the power in the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. As you see, Caleb and Joshua walipokwenda kufanya upelelezi, actually they see kwamba situation ni mbaya. But because of these tongues, kwa sababu walikuwa watu wa rohoni, they come back with the good news. To you everything is a good news in the name of Jesus. I speak to you, everything shall be good news in the name of Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tutamalizia hizi ishara. Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru. So another thing is the power of protection. Wengi watapata ajali lakini wewe hautaumia. Bwana Yesu asifiwe. Wengi watakutana na changamoto lakini kwako itaepushwa mbali. That is a sign. Unajiuliza, mbona nilikuwa na sifa kama hawa? Mbona na mimi nilikuwa kwenye gari waliopata ajali vile vile? Kwa nini mimi nimepona? You are a spiritual man. This is a sign that there is God in you and you walk in spirit. Unatembea katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamalizia kwa kusema wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Neno ugonjwa ni udhaifu. Hallelujah. The word sickness is disability. Hallelujah. Ndio maana hata kilema ana disability fulani, ana uwezo wa kufanya kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. So anaposema wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapokea afya, it means in your hands, sema katika mikono yangu there is a power of healing. Speak by faith. Sema katika mikono yangu there is a power of healing that can heal anything is sick. Inayoponya kitu chochote kinachoumwa. Hallelujah. So kuna nguvu ya ishara ya kuponya vitu vilivyoharibika, vitu vilivyo katika hali ya udhaifu, vitu vilivyo katika hali ya kuanguka. Kama kuna biashara haina afya, unaambia mtu njoo, come to me, I'm a spiritual man. Njoo katika ofisi ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ila usianze kuwatoza watu hela. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usianze kuwatoza watu hela. Don't misuse the power. Haleluya. Hivi vitu vipo. Si tunaviona? Si tunavijua? So this is a caution. Haleluya. Usianze kutumia vibaya. So we have these signs to show us we are spiritual. Unaposoma hii scripture ilifaa kwako kwanza kwamba kama mimi ninamwamini Kristo, there is any sign to me. Kuna ishara yoyote hapa? Wangapi wameona ishara yoyote hapa inatenda kazi? Hajai hata kutoa pepo. Au ndo tulikimbizwa? Kuna watu waliingia kukemea pepo siku ya kwanza, wakakuta sala kwanza, toka kwa jina la Yesu, mpaka masaa 8 akasema huu utumishi tunawachia wengine. Mimi nitakuwa praise team.
Haleluya. Au utakuwa pianist kama Bimbeja. Soma na relax. Eh? Wangapi wana enjoy? Mpigie Bwana makofi. Haleluya. Utukufu kwa Bwana. So this is a power how a spiritual man is. Natamani jioni ya leo useme, ninapoingia mwaka 2025 inataka niwe mtu wa rohoni ninaye enenda katika roho. Haleluya. Sema, natamani niwe mtu wa rohoni nitakaye enenda katika roho, nitakaye tembea kwa nguvu za rohoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kumalizia. Simama kwa miguu yako. Yes. Katika kitabu cha Yohana 14:12 hadi 13, what the Bible say? Nitaposoma naomba unifuatishe. Sema, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo yeye naye atazifanya, naam kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Mstari wa 13 unasema, nanyi mkiomba lolote
Nanyi mkiomba lolote
kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Wangapi wamelielewa neno hili? Yesu anawaambia au anatuambia kwamba mimi ninakwenda kwa Baba, ila kuna kazi ambazo bado zinahitajika kuendelea kufanyika hapa duniani. Na akikuangalia wewe leo anasema, I see Joel, I see Esther, I see Elisha, that he must do this work. Afanye hii kazi, lakini nimempa jina. Anataka aone matumizi ya hilo jina, kwa sababu anasema kazi zaidi ya hizo yeye atazifanya. So Yesu anategemea kazi kubwa itendeke kupitia mikono yako. Yesu anategemea kazi kubwa itendeke kupitia kinywa chako. Yesu anategemea kazi kubwa itendeke kupitia fahamu zako, katika huduma na utumishi ulio nao, katika maisha ulio nayo, katika familia ulio nayo. Jesus is looking for you to do a great works. Kama uko tayari kuzifanya kazi kubwa kuliko, hajasema kazi kubwa tu, kazi kubwa kuliko, nyanyua mikono yako juu. Worship, please. Thank you Jesus. Kazi kubwa kuliko. Kama mtu aloni, Yesu anategemea ufanye kazi kubwa kuliko. Hallelujah. Thank you Holy Ghost. Kazi kubwa kuliko. Sema, Baba yangu, Baba yangu, jioni ya leo nimetambua ya kuwa mimi ni kiumbe kipya na ya kale yote yalikwisha pita, yote ulishayafuta. Tulianza ukurasa mpya na wewe, lakini Bwana, haya ni majira mapya na ninaelekea majira mapya 2025. Ninahitaji new dimensions za kutembea katika roho kama mtu wa rohoni. Sema, Baba yangu, Baba yangu, increase my dimensions, ongeza viwango vyangu, nipandishe viwango vyangu. Ya kale yamepita, ya kale yamepita, ya kale yamefutika, sasa yako mapya na yajayo ni makubwa zaidi ya yale niliyoyaona, zaidi ya yale niliyoyasikia. Say, Father, I receive, I receive, I receive, I receive. Thank you Jesus.
Kwani wewe watosha,
Thank you Holy Ghost.
wewe furaha yangu,
Nataka tufanye mambo mafupi ya kupanda viwango.
wewe watosha,
Holy Ghost.
Kwani wewe watosha, Bwana wewe furaha yangu, wewe watosha, kwani wewe furaha yangu, Bwana Yesu watosha, kwani wewe Bwana wewe furaha yangu, ewe Bwana watosha, kwani wewe Bwana wewe furaha yangu, ewe Bwana watosha, kwani wewe
Paza sauti yako kwa imani. Paza sauti yako kwa imani.
furaha yangu,
Yeye anatosha kukuweka katika viwango na kusudi lake kuu.
ewe Bwana
Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost.
kwani wewe
Thank you, Holy Ghost. Thank you, Jesus.
furaha yangu.
Thank you, Holy Ghost.
Nainua mikono yangu nikisema, e Bwana, umeniokoa toka mautini. Hakuna kama wewe Bwana, ninakiri uweza wako. Wewe watosha, sema nainua
In Jesus' name. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Jesus, my God Father.
nikisema, we Bwana
Thank you, Jesus. Thank you, my God Father. Inua mikono yako mahali ulipo, liazimishe jina la Bwana. We want to pray in the spirit.
hakuna kama
For these few minutes, we are going to pray in the... Mwambie Bwana, ninahitaji kuingia katika viwango vipya na kutembea kama mtu wa rohoni. Thank you, Holy Ghost. Start to pray now. Start to pray now. Start to pray now. Mwambie Bwana, niinue viwango vipya. Raise my spiritual. Raise my spiritual. Rapashakarabosi. Thank you, Jesus, my God Father. Mwambie Bwana, ninahitaji viwango vipya. Ninahitaji kutembea kama mtu wa rohoni. Katika jina la Yesu Kristo. Ninahitaji kutembea kama mtu wa rohoni. Ripo shaka paramandosi. Thank you, Holy Ghost.
Neno e Bwana, Different, different in you, different in you Jesus.
Kaparamandesi.
Oh Bwana, tunakusihi Bwana, tunakuomba e Bwana majeshi, gusa viwango vyetu vya kiroho e Bwana. Mwaka jana, mwaka huu uwe tofauti na mwaka unaokuja e Bwana. Tunakusihi Bwana majeshi.
Yamkini umepitia vitu vingi. Nataka tufanye ombi moja la muhimu sana katika siku ya leo. Nataka tufanye ombi moja muhimu sana katika siku ya leo. Biblia inasema kila atakayeliitia jina la Bwana hatatayarika. Yako mambo mengi tumepitia mwaka huu, lakini nataka tuwe na neno la kutamka. Sema, Bwana, ninapolitia jina lako wakati huu, ninaomba katika jambo ambalo nimepitia mwaka 2024 liliniumbisha, nilitaka kuanguka eneo fulani, ninaomba unisimamishe nisitayarike tena. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninasimama juu ya kila jambo, ninasimama mbele ya kila jambo lililonifanya nitayarike, lililonifanya nianguke mwaka 2024.
E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, simama juu ya kila jambo, ninasimama mbele ya kila jambo lililonifanya nitayarike, lililonifanya nianguke mwaka 2024 naelekea mwaka 2025.
Ninaelekea mwaka 2025. Sitaanguka tena kwa jina la Yesu.
Sitaanguka tena kwa jina la Yesu, sitaanguka tena kwa jina la Yesu, sitaanguka tena kwa jina la Yesu, sitaanguka tena kwa jina la Yesu.
Sitaanguka tena kwa jina la Yesu. Sitaanguka tena kwa jina la Yesu. Sitaanguka tena kwa jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, ninalitia jina lako juu ya kila jambo lililoleta uharibifu, lililoniangusha, ile historia mbaya ya mwaka 2024 ninaifuta, ninaifuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, ninalitia jina lako juu ya kila jambo lililoleta uharibifu, lililoniangusha, ile historia mbaya ya mwaka 2024 ninaifuta, ninaifuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema hilo jambo baya lililokuwa mwaka 2024 ninalifuta, ninalifuta, lianguke, lianguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hilo jambo baya mwaka 2024 nalifuta, nalifuta, lianguke, lianguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Anza kufuta, piga makofi ukiomba, piga makofi ukiomba, piga makofi ukiomba, piga makofi ukiomba. Litia jina la Bwana, litia jina la Bwana, piga makofi huku ukiendelea kulitamka jina la Bwana. Rapo shaka paramandese roko shaka pa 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 pa. Unapopiga makofi, maanake unamsifu Bwana juu ya hilo jambo ambalo lilikuhangaisha, ambalo lilikutesa. Bwana anakwenda kulifuta, maana unapopiga na kutamka, Bwana mwenyewe anaingilia kati. Receive wherever you are. Shaka baba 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 baba. Reko shaka paya mandese. Kwa jina la Yesu ninafuta kila jambo baya lililoandaliwa na adui. Kwa jina la Yesu ninalifuta kila jambo lililoandaliwa na adui. Kwa jina la Yesu ninafuta. Piga makofi yako kwa ishara ya kumwita Bwana. Mwambie Bwana, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati. I want the miracle. I want the miracle. Roho Bwana yuko tayari. Roho Bwana yuko tayari. Roho Bwana yuko tayari kukugusa. Omba katika roho. Omba katika roho. 2025, 2025 itakuwa ya kawaida. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Rosa, Rosa, Roko, Rosa, Paramandesi. Thank you, Jesus. In Jesus' name. Nyanyua mikono yako juu. Nataka uwe katika ulimwengu wa roho. Wewe ni mtu wa rohoni. This is the altar of God. Sema, baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu, jioni ya leo ninataka ishara zote kama mtu ninayekuamini zikathibitike, zikathibitike.
Baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu, jioni ya leo nataka ishara zote kama mtu ninayekuamini zikathibitike, zikathibitike.
Sema, e baba yangu, kwa jina lako, kwa jina lako, mahali popote nitakapopita, nitakapokaa, nitakapolala, pepo zikaondoke, pepo zikaondoke, maana ninayo mamlaka, na hii ndio ishara.
E Baba yangu, kwa jina lako, kwa jina lako, mahali popote nitakapopita, nitakapokaa, nitakapolala, pepo zikaondoke, maana ninao mamlaka, na hii ndiyo ishara.
Mahali giza litakuwepo.
Mahali nilipo giza halitakuwepo.
Mimi ni mwana wa nuru, giza litakuwepo, giza litakuwepo.
Mimi ni mwana wa nuru, giza halitakuwepo, giza halitakuwepo.
Piga makofi, mwambie Bwana, kila mahali nitakapokuwepo, ninaomba kila pepo zitakazokuwepo zikapate kuondoka.
Kaa mbali na giza katika jina la Yesu.
Hiyo ni ishara katika maisha yako, popote utakapokanyaga, iwe ni shuleni, iwe ni kwenye biashara, mwambie popote nitakapokanyaga 2025 pepo zisikanyage katika biashara yako, katika kazi yako, pepo zisikanyage. Hakuna roho yoyote ya giza itakayosimama mbele yako. Receive now, receive now, receive now. Shaka baba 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 baba.
Jina la Yesu.
Roko poroko shakata, roko shoko popota, roko shoko popota, reposa kila mahali, raposa yaka,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Giza halitakuwa pamoja nami tena. Katika jina la Yesu.
riko shakata. Mahali popote utakapopita utatembea kama mwana wa Mungu. Shaka
Katika jina la Yesu.
roshaka paramadosi riko shaka. Sema baba yangu, baba yangu, jioni ya leo, kwa jina lako, kwa jina lako, kitu chochote ambacho adui amekipanga kilete madhara mbele ya mwaka wangu, sema ninakifuta.
Baba yangu, baba yangu, jioni ya leo, kwa jina lako, kwa jina lako, chochote ambacho adui amekipanga kilete madhara mbele ya mwaka wangu, ninakifuta, maana umesema ya kwamba nitakula vitu vya kufisha wala havitanizuru, nitashika nyoka wala hawatanidhuru.
Maana umesema ya kwamba nitakula vitu vya kuvisha wala vitanizuru, nitashika nyoka wala hawatanizuru. Sema e Bwana Yesu, kitu chochote ambacho kimesimama mbele yangu kama nyoka mharibifu, sema ninakifuta, ninakifuta, ninakifuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, kitu chochote ambacho kimesimama mbele yangu kama nyoka mharibifu, ninakifuta, ninakifuta, ninakifuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninafuta kwa jina la Yesu,
Sema ninafuta kwa jina la Yesu. 1 minute prayer, start to pray. Mwambie Bwana ninafuta, mwambie Bwana ninafuta.
ninafuta katika jina la Yesu kila giza, ninafuta kila nyoka ambaye amesimama, ninafuta katika jina la Yesu, ninafuta katika jina la Yesu kila kizuizi hakitasimama mbele yangu katika jina la Yesu.
Piga makofi yako, mwambie Bwana ninafuta chochote ambacho kimeleta madhara kwenye maisha yangu. Mwambie Bwana ninafuta, hakitasimama.
Kila nyoka hataweza kusimama mbele yangu katika jina la Yesu.
Futa, futa, futa chochote ambacho kimesimama mbele yako.
Ninafuta, ninafuta, ninafuta kwa jina la Yesu. Ninafuta, ninafuta, ninafuta kwa damu ya Yesu.
Hakitasimama tena kwa jina la Yesu. Kila sumu iliyowekwa mbele yako haitaonekana kwa jina la Yesu.
Ninafuta, ninafuta, ninafuta kwa jina la Yesu. Ninafuta kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu, neno lako limesema.
Baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu,
Nyanyua mikono yako juu. Hiyo mikono usidharau. Katika hii mikono Mungu ameachilia nguvu. Haleluya. Anasema nitabariki kazi za mikono yako. Even the power of healing is in your hands. Power of blessings are in your hands. So what you speak, nini unakitamka juu ya mikono yako? Mungu amesema chochote ambacho kina ugonjwa, maanake kina udhaifu, utakapoweka mikono, Bwana anakibadilisha, Bwana anakitengeneza, kwa sababu yeye ni mfinyanzi. Sema baba yangu, baba yangu, mikono yangu ninaiweka wakfu, ninaiweka wakfu kutumika kwa kazi yako, kutumika kuweka uponyaji, kutumika kuuisha, kupokea baraka na miujiza.
baba yangu, baba yangu, mikono yangu nimeweka wakfu, nimeweka wakfu kutumika kwa kazi yako, kutumika kuweka uponyaji, kutumika kuuisha, kupokea baraka na miujiza.
Sema kupitia mikono hii nitatenda makuu.
Kupitia mikono hii nitatenda makuu, kupitia mikono hii nitamiliki, nitatawala, nitashika vitu vikuu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema kupitia mikono hii nitamiliki, nitatawala, nitashika vitu vikuu. Start to pray. Piga makofi yako, mwambie Bwana, mikono yangu ninaikabidhi mikononi mwako.
Ee Bwana, mikono yetu tunaikabidhi wewe Bwana, mikono yetu Bwana, tukukabidhi Bwana, tunakukabidhi Bwana, tutashika vitu na havitatuzuru, tutashika mafanikio.
Rapashaka baba baba baba, ropo shaka papa papa, ikabidhi mikono yako. Rabo shekete. Pray, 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 pray. Rabo shekete mama mama. Mwambie Bwana ninaikabidhi mikono yangu. Mwambie Bwana ninaikabidhi mikono yangu.
Ee Bwana, mikono hii tunaikabidhi kwako.
Mwambie Bwana ninaikabidhi mikono yangu.
Ee Bwana, tunaikabidhi kwako Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunakabidhi mbele zako, tunakabidhi mbele zako.
Chochote utakachoshika hakitakuwa na kufakufa, hakitakuwa na mapooza. Mikono yako itabarikiwa, Karatasi. Lakini ananionyesha pia kuna watu wana sign kama attendance au kitu cha kuingia getini. Acha ikawa ishara kwako mwaka 2025 kuna mahali utaingia.
Amen.
Kuna vitu vikubwa Mungu atakupa. Kama ni kazi, kama ni kwenda hatua nyingine. Let your hand receive it in the name of Jesus.
Amen.
I speak, let it receive in the name of Jesus. I speak, receive.
Amen. Amen.
Shakababa sokoto. Your hands are blessed. Mikono yako imebarikiwa.
Amen.
Mikono yako kama kuna biashara ilikufa kuweka mikono inakwenda kufufuka.
Amen.
Nasema inakwenda kufufuka katika jina la Yesu.
Amen.
In Jesus name. Sakopa. Mungu pia ananiambia kuna mtu ulikuwa na historia mbaya about 14 years of your life. There is a pain katika miaka 14 ya maisha yako. Ulipokuwa miaka 14, there was a pain in your life. Kuna maumivu. But God tell me that ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. I open, ninafungua ukurasa mpya wa maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema katika mwaka ulioharibiwa na adui, Bwana amesema atarejesha katika mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Worship, utakuwa unanyosha mikono yako, tutaombea mikono. Endelea na praise wakati ukiendelea kumshukuru Mungu. Sema Baba ninakushukuru.
Baba ninakushukuru.
Endelea kupokea. Baba ninakushukuru.
Baba ninakushukuru.
Mimi ni mtu wa rohoni, nitatembea kama mtu wa rohoni.
Mimi ni mtu wa rohoni, nitatembea kama mtu wa rohoni.
Receive in the name of Jesus.
I receive.
Anza kumshukuru Mungu. Nyanyua mikono yako, utakuwa ukiweka mkono katika mikono yako, Bwana atakwenda kubariki. Nimesukumwa kuomba juu ya mikono. Raposha karabo sekete. Thank you Jesus. God bless your hands in the mighty name of Jesus. May God bless your hand. Mungu aibariki mikono yako katika jina la Yesu. Kila ukifanyacho kikabarikiwe katika jina la Yesu. May your hands be blessed in the name of Jesus. Roshaka parabako sekate. Receive the blessing of the Lord in the name of Jesus. Chochote unachokwenda kufanya Bwana atakifanikisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Receive it in the name of Jesus. Receive in the name of Jesus. Let the power of the Holy Ghost take over your hands. Chochote ambacho kilishika mikono yako, Bwana akakiondoe na akaachilia nguvu mpya ya mikono katika jina la Yesu. Let your hands be blessed. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Receive in the name of Jesus.
Achilia nguvu katika mikono yako kwa uwezo na mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya kufanikiwa katika jina la Yesu. Naomba na kushukuru. Amen. Sema baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu, tazama mikono yangu inaweza ikatengeneza mambo makubwa, inaweza ikafanya mambo makubwa kama neno lako linavyosema, miguu na mikono iliyo dhaifu ikatiwe nguvu.
Baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu, tazama mikono yangu inaweza ikatengeneza mambo, inaweza ikafanya mambo kama neno lako linavyosema, miguu na mikono iliyo dhaifu ikatiwe nguvu.
Sema kama mtu wa rohoni, ninaomba mikono yangu ya mwilini ikawe ni alama tu ya ile mikono ya rohoni iwezayo kutengeneza vitu na kufanya vitu.
Kama mtu wa rohoni, ninaomba mikono yangu ikawe ni alama tu ya ile mikono ya rohoni iwezao kutengeneza vitu na kufanya vitu.
Sema ninapokea hiyo nguvu katika jina la Yesu.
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 Mshukuru Bwana, mpigie Bwana makofi.
Asante Yesu.
Thank you Holy Ghost.
Thank you Jesus.
Thank you Jesus.
Thank you Jesus.
Thank you mighty God Father.
Thank you Jesus.
Bado sijaona ukimrudishia Bwana sifa, utukufu na heshima.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Sema Bwana wastahili.
Asante Yesu.
Sema Bwana wastahili.
Asante Yesu. Asante Yesu. Nakushukuru Yesu. Nakushukuru. Nasema asante. Nasema asante. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Glory be to God. Glory be to God. I know you have many testimonies. Na viko vitu vingi Mungu amevifanya katika maisha yako. I know I have only one purpose. Yamkini mwaka huu nisingekuwepo, nilipata ajali. Na hili likawa ni jambo linalonikumbusha kwamba Mungu anataka kunitumia, bado ninayo nafasi. I know you have your testimony, but use this retreat to thank God more. Kama kuna mtu mmoja, one person, anasema this is a testimony ambayo ningependa kumwambia Mungu kwa mtu yoyote. This time is your chance. Unao shuhuda, nataka kumwambia Mungu ninakushukuru kwa hili jambo. Come forward. Just one person. In few minutes, this is the golden chance. This is a golden chance. Kama una ushuhuda, mwambie Mungu karibu. Thank you Holy Ghost. Wimbo wa kushukuru.
Bwana ni wewe, Bwana ni wewe tu
Welcome.
wastahili.
Karibu. Utakuwa haraka, very precise.
Bwana ni wewe, oh Bwana,
Naomba utoe ushuhuda kwa haraka. Nini Mungu amekitenda? Thank you.
ni wewe tu, oh wastahili.
Amen, amen. Karibu ushuhuda. Nini Mungu amekutendea katika mwaka huu?
Amen.
Kitambulisho, unaitwa nani?
Mimi ninaitwa Danieli.
Ndio.
Naitwa Danieli Joshua Makota.
Ndio.
Ushuhuda wangu nasemea wa wakati huu wa sasa hivi.
Ndio.
Rafiki zangu wa karibu wao kina Yohana
Unaweza ukakaa mahali ulipo.
wananijua vizuri.
Ndio.
Mimi na vitu vya baridi waga sipatani navyo. Yaani nilivyokuja kwenye ibada hii, nilivyoingia tu nikaona AC, nikasema sijui kama nitakaa hata dakika 5. Kwa sababu nikikaaga dakika 5 nina ugonjwa fulani.
Yes.
Nikikaa kwenye baridi au nikinywa kitu cha baridi, upepo huo unaingia sana, yani ndani yangu.
Yes.
Kwa hiyo nashindwa kuvumilia, hapo hapo napata matondesi. Lakini nimefika sijui saa ngapi tumefika hapa, sijui saa 9. Mpaka sasa hivi sijasikia hicho kitu. Kwa hiyo nilimwambia Mungu,
Unaweza ukampigia Bwana makofi zaidi. Hallelujah.
amen. Kwa hiyo nilimwambia Mungu nimekuja kwenye ibada, naomba tu leo niponye kupitia hii ibada nijisikie vizuri. Sijasikia baridi, haijanisumbua na nimeimba vizuri. Amen.
Hallelujah.
Mungu awabariki na
Praise the Lord. Mpigie Bwana makofi. Hallelujah.
Amen.
Mungu akubariki na ikawe mwanzo wa maisha mapya na kurasa mpya, kwa sababu wewe ni mtu wa rohoni na kiumbe kipya cha rohoni.
Amen. Amen.
Mambo ya mwilini na magonjwa si sehemu yako. Receive it in the name of Jesus and it shall be in forever in Jesus' name. I decree and I declare. Amen.
Amen.
Amen. God bless you. This is the only golden chance we had. So, sifa na utukufu ni kwa Mungu. Hallelujah. Sifa na utukufu ni kwa Mungu. There is a prophet called the Prophet Uebert Angel. Anamsema mmoja anasema healing is easy. Mwambie jirani yako healing is easy.
Healing is easy.
Uponyaji ni rahisi.
Uponyaji
Sio kama unavyofikiria. Kuna watu wakienda hospitali wakiona daktari anavyohangaika, anasema yeah, kupona ni kazi. But to God say healing is easy. Bado hamjachangamka.
easy.
Praise, healing is easy. You may continue. Tumsifu Bwana. Thank you. God bless you.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Amina. Nimepata maelekezo hapa. Kuna mtu hajaandika jina? Hapa, okay. Basi tayari, si ndio? Wana praise wote? Sawa. Basi kama hujaandika jina utahitajika kuandika jina. Bwana Yesu asifiwe. Aisee, Mungu awabariki sana. Naamini kila mmoja amebarikiwa. Amen. Kama umebarikiwa na neno na huduma ambayo imetoka kufanyika mahali hapa, natamani mshangilie Mungu kwa makofi mengi mengi mengi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa wakati huu tunaenda kumtolea Mungu sadaka. Andaa sadaka yako. Wakati huo praise mnatuandalia wimbo mzuri kabisa. Wakati tunatoa matoleo, andaa sadaka yako. Mtumishi wa Mungu anaenda kuomba kwa ajili ya sadaka. Wakati huo praise tunajiandaa. Na sisi tunajiandaa. Kamata sadaka yako mkononi, alafu utanyosha mkono wako na Amen. Amen. Basi niwape na wana praise nafasi hiyo. Au sawa, haina shida. Okay. Karibu.
Fumba macho yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa nguvu zako na uwezo wako. Asante kwa saa hii Bwana. Tazama watoto wako, ni wakati mwingine tunaenda kukutolea matoleo. Tunaomba sadaka zetu zikawe manukato mbele ya kiti chako cha enzi katika jina la Yesu. Sadaka zetu zikabebe ushuhuda katika jina la Yesu. Sadaka zetu zikakubariki katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo ninaziombea hizi sadaka katika jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tutaanzia huku. Sawa. Dada hapa naomba usogee kidogo hata pale ili alafu tutafunga kwa hivi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ataanza dada pale, utafuata, then tutakuja hapa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri utaratibu umeeleweka. Naam. Naam. Halo. Halo.